Nafsi iliyo na taarifa za kutosha ndio inazalisha utajiri. Sababu utajiri hauji kwa mafuta.
Yes.
Utajiri unakuja kwa shule.
Amen.
Amen.
It is an informed soul that produces wealth.
Amen.
Kama nafsi ya mtu haitatajirika kwanza, mwili wake hauwezi kumfanya awe tajiri.
Yes. Amen.
Nafsi ni benki ya mwanadamu ya kuhifadhia mali yake.
Amen.
Yes.
Aina ya mke utakayeoa ndani ya nafsi yako yupo humo ndani.
Amen. Yes.
Aina ya mume atakaye kuoa yumo humo ndani.
Yes.
Aina ya life utakayokuwa nayo imo humo ndani.
Yes.
Nafsi ni benki ya mtu. Ndio maana anasema awazavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Manake mawazo yako ni pictures za nafsi yako. You see things in your soul and then unaziwaza in your brain.
Amen.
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 Kwa hiyo nafsi yako ndio wewe. Nafsi yako kwa sababu nafsi ndio ina produce, nafsi ndio inazalisha. Hello?
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. That's what the Bible says. Kwa maana yake every idea is the product of the soul.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kila wazo limezaliwa kutoka kwenye nafsi.
Yes.
Kwa sababu mawazo yanakaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo anasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni hivi, mwanadamu by nature hajaumbwa kuwaza jambo ambalo ni juu ya uwezo wake.
Yes.
Kwa hiyo kama unaweza kuwaza kwamba mimi naweza kumiliki kiwanda cha maji, hilo jambo sio muujiza kwako.
Yes.
It is already in your heart. Tayari liko ndani ya nafsi yako.
Amen.
That's how valuable you are. But ili uweze kulifikia, that's where you need power.
Yes.
Hapo ndo unapohitaji anointing.
Amen.
You need anointing that will help you to execute your ideas. Ndio maana Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili kuwahubiria maskini.
Yes.
Kuhubiri manake to inform, kuwaambia maskini habari njema, kwamba mawazo mlionayo, ma idea mlionayo, they are possible to be done.
Yes. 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 Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Sasa nayafanyaje?
Yes.
Yes.
Naweza wezaje
Yes.
Yes.
kulifanya ili wazo kuwa halisi?
Yes.
There you need anointing.
Amen.
Amen.
Anasema mtamkumbuka Mungu awapae nguvu za kupata utajiri.
Yes. Yes. Amen.
For you to get wealth, you need power.
Yes.
Amen.
You shall remember the Lord your God that will give you power to create wealth.
Yes. Yes. Well.
Yes.
Hela haina hisia.
Amen.
Yes.
Hela inaenda kwenye nafsi ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo hela inapima nafsi, alafu inajichora, inajitengeneza kuflow kwenye ile nafsi.
Yes.
Hela haiendi kwenye akili. Wako maprofesa kibao wamesoma na madigrii yao, lakini hawana hela.
Yes.
Maisha yao ni magumu.
Yes.
Ila kuna wajamaa mjini wameungaunga maisha, ila saa hizi ni mamilionea.
Yes.
It's a soul. Soul. Ndio maana matajiri wenye miradi yao wakifa, kama hawaja impart, kama hawajahamisha roho zao au nafsi zao ndani ya watu, baada ya wao kufa, ile miradi inakufa.
Yes.
Pa, pa, pa. Kwa nini? The owner of those projects was not a man, he was a soul. Ile nafsi ilipoondoka duniani, zile mali na yenyewe zikafa.
Yes.